Za wasiojiweza wakati serikali ya kaunti ya Vihiga ilipotoa hundi ya shilingi milioni 125 kuwalipia karo wanafunzi hao. Akizungumza na walimu, wazazi pamoja na wanafunzi wa baadhi ya shule mjini Vihiga, Gavana Daktari Wilbur Ottichilo aliwahakikishia wazazi kuwa tayari fedha hizo zimo katika kaunti za shule.
I want to thank our county assembly for an excellent job they did to carry out an amendment of the bill that was to change on how this bursary is administered. We wanted to particularly our principals to join us so that as we release this money, you'll be sure that the money is coming, and therefore we should not send our students home.
Kaunti ya Vihiga ina wadi 25 na kila wadi ilipata mgao wa takriban shilingi milioni 4 za kusaidia wanafunzi hao.
So the best thing we can do to you is to ensure you complete your education so that at the end of it all, we shall be proud of the human resource from Vihiga, which can be exported to other counties. We are really grateful. Now the parents are sure their students will be, or their children will be in school.
Ufadhili huo hautawasaidia tu wanafunzi wa shule za upili bali pia wale wa shule za msingi na vyuo vya anuai, ambapo kila mwanafunzi huenda akapokea shilingi 5,000 hadi 10,000 ikitegemewa na hali yake ya kutoweza kupata karo.
Basari ya shilingi 40,000 kwa maana mimi ni mwanabweni.
Because I'm a day scholar, my parents had not that chance to bring me in boarding, so I managed to get a bursary of 5,000, and I just thank the
Leo tunafurahia kuzindua stesheni ya KTN Burudani. Hivi leo tuko na roadshow inayoenda huko sehemu za Western. Tutaanzia sehemu za Kitale, Nyanza, Bungoma, Kakamega, Kisii na viunga vyake. Na kama Standard Group tuna mipango ya kuwafikia watazamaji wetu, kuwasikiza, kuwaelezea juu ya hii station mpya ya KTN Burudani na kusherekea nao. Hii stesheni ni stesheni ambayo inaleta burudani kama vile inaitwa. Kuna dramas za Kiswahili, kuna filamu, kuna sporting events na all entertainment.